Hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu,
Mahitaji yetu haya.
utusamehe deni zetu
Tatizo la dunia ni dhambi. Ehe.
kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
Ndio.
13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu,
Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ehe.
Amina.
Sali, omba. Mathayo 7 fungu la 7 anasemaje?
Mathayo 7 fungu la 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ehe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni, ombeni, you just pray. He knows. Kitu kimoja fanya, fanya sehemu yako, omba utapewa. Je, unaamini maneno ya Yesu? Anasema omba mwana TUCASA. Anafahamu mahitaji yako. Usinyamaze kimya. Anayesema omba ana uwezo wa kila kitu, kukupatia kila kitu sawasawa na mapenzi yako. Mtu mmoja alisema, Pastor, kwa haya maneno tuko hivi ni kwa sababu hatujaomba. Kwa sababu yuko tayari kumpatia yeye anayeomba, anajua mahitaji yako. Hata hivyo niwaambie wanaTUCASA, Mungu huwa anatushangaa. Tunapungukiwa na vitu vingi lakini hatumuombi yeye. Tumepungukiwa vitu vingi lakini hatumuombi. Kwa hiyo maombi kithiolojia, maombi hayambadilishi Mungu. Kithiolojia, maombi yanambadilisha muombaji. Unapoomba, maombi yanaunda unyenyekevu. Thank you very much. Maombi yanaunda nini jamani? Unyenyekevu. Unapoomba, angalia mtu anayekwenda mahali pa faragha, angalia hata anapotembea movement zake, anaenda kumuomba Mungu, anaenda kuongea na Mungu mwenye utisho, Mungu mwenye uwezo wa ajabu. Angalia style anavyokwenda. Hata nyinyi mliokuja katika morning devotion, angalia ulivyotembea. Unakuja, maombi yanaumba kitu kinaitwa unyenyekevu. Maombi yanaumba kitu kingine kinaitwa kithiolojia, kinaitwa imani. Waebrania ngapi ile? Waebrania 11 fungu lile la 6 linasemaje? Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bila imani haiwezekani kuja katika maombi. Kwa hiyo unapoomba, kitu kinachoundwa ni unyenyekevu. Na upata unyenyekevu unapoingia katika maombi. Kitu cha pili, imani inaongezeka katika maombi. Maana unamwamini kwamba Mungu hiki ninachomuomba atanijibu. Jambo la tatu, utegemezi. Kithiolojia, utegemezi unaongezeka. Unyenyekevu, imani, utegemezi. You know, mtu anapokuja kwako ujuage amekutegemea. Unapokuja kwa Mungu, Mungu anaangalia approach yako, anaangalia unapotamka maneno, anaangalia unapofumba macho, anaangalia uwezo unapopiga magoti. Wengine wanaomba kifudifudi. Yako haya maombi, wengine wanalala chini kabisa, anaomba. Niwaambie wanaTUCASA, kuna staili nyingi za kumlilia Mungu hatujazitumia. Imani, Mungu anaona kitu kinachoongezeka, imani, utegemezi. Mungu anasema huyu sasa, angalia, amenitegemea mimi kila kitu. Je, nisimpe? Angalia alivyonitegemea. Kwa unapoomba kuna utegemezi. Kuna situation kwamba huna mahali pengine pa kwenda isipokuwa kwako. Je, niwaambie wanaTUCASA, umewahi kupata rafiki ambaye anakuja kwako ana shida, anaomba, anakuplease, unashangaa anavyokutegemea kwamba utamwangusha. Asema fulani, nisaidie, nimepata changamoto, nisaidie. Anajieleza, anajieleza. Sometimes tunasema it is enough.
Unaiweka mkono mfukoni, unampatia rafiki, anaondoka kwa tabasamu. Haleluya! Maombi yanatengeneza kitu kinaitwa utegemezi. Ndio maana kuna wimbo huu unasema, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa,
Nina raha moyoni.
nina raha moyoni. Kumtegemea. Maombi yana create kitu kinaitwa utegemezi. Mungu anaona umemtegemea, na hivyo maombi, jambo la mwisho kithiolojia, yanaleta uhusiano wa karibu. Unapokwenda kuomba unapata uhusiano wa karibu. Jambo la kwanza, maombi unapoomba yanaunda nini? Yanaunda unyenyekevu. Jambo la pili, yanaunda imani. Jambo la tatu, yanaunda utegemezi. Jambo la nne na la mwisho, uhusiano wa karibu, mahusiano. Unapoomba unatengeneza mahusiano ya karibu wewe na Mungu. Angalieni leo masomo ya mahusiano ambavyo wanaTUCASA mnayapenda. Unapoongea na Mungu na create, unatengeneza uhusiano. Asubuhi ya leo katika morning devotion, uhusiano wako na Mungu ukoje? Je, ni wa karibu au ni wa mbali? Utegemezi wako kwa Mungu ukoje? Imani yako unapokwenda kumwomba Mungu ikoje? Unyenyekevu wako ni wa aina gani? Biblia inasema, Yesu anasema hata hivyo mmeomba kidogo. Ellen G. White anasema mmeomba kidogo sana. Unaomba dakika 0 umeinuka kwenye maombi. Umebarikiwa saa ngapi? Umemlilia Mungu saa ngapi? Umepoa shida zako, umezimwaga saa ngapi? Na Mungu huyo ambaye omniscience anajua mahitaji yako, ana uwezo wote, anapatikana kila mahali, omnipresent kila mahali. Mungu yupo katika mini summit, yupo katika basi unavyo travel, yupo. Bwana awabariki asubuhi ya leo tunapotafakari maneno yake asubuhi ya leo, haya ambayo tumeyasikia kwa jina la Yesu, amen. Simame tuombe. Bwana na Baba yetu wa mbinguni, umetufundisha asubuhi ya leo kwamba tukuombe, kwa sababu hata hivyo wewe ni Mungu wetu, hata hivyo wewe unatujali, hata hivyo hujatuacha. Na mojawapo ya ahadi zako ni kwamba sitawaacha yatima. Yoyote ajaye kwangu ukasema sitamwacha, utakuwa pamoja nasi. Bwana, tunahitaji kujenga mahusiano mazuri kati ya sisi viumbe wako na wewe, kwa sababu wewe ndio source, wewe ndio chanzo cha mibaraka yote. Neema inatoka kwako, baraka zinatoka kwako, mahitaji yetu ambayo umesema tuyaombe yote Bwana yanatoka kwako. We are nothing, sisi si chochote. Tupokee jinsi tulivyo katika mini summit yetu. Tufundishe leo maneno yako. Wachungaji umewaandaa, wameandaa program, kuna washa mbalimbali zinaendelea leo tena. Hatujui leo namna ambavyo utatubariki, lakini tunajua na tunaamini leo utatubariki. Gusa akili zetu na bongo zetu, tutulize Bwana. Kama kuna mawazo yana overlap, mawazo yanatoka nje ya ukumbi huu, Yesu yazuie, tupate kile ambacho umetukusudia tukipate katika mini summit yetu. Bariki viongozi wa TUCASA wanavyohangaika huko na kule kufanya mkutano wetu uendelee. Inawezekana kuna wanaTUCASA wengine Bwana wako njiani wanakuja leo siku ya Ijumaa, wapatie usafiri mzuri, tuungane pamoja nao tusherehekee sherehe yetu na mini summit yetu. Tutakaporudi mwisho wa mini summit tukaseme, Bwana, kwa kweli tuliongea na wewe, kwa kweli ulitufundisha mambo mengi, sasa tumebadilika. Na ndivyo tunavyokuwa kutoka hatua moja hadi nyingine. Asante Bwana Tunanyamaza kimya sasa asubuhi ya leo, tukikutegemea wewe kwamba utakuwa msaada wetu leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana